Kwamba tumefanya ziara leo kwenye maeneo ya kupokelea mafuta. Kama mnavyofahamu kwamba bandari ndo anayetoa huduma ya kupokea mafuta hapa nchini. Kwa hiyo tumetembelea eneo la KOJ mahali ambako tunapokelea mafuta, lakini vile vile tumeenda Kigamboni kuangalia mahali ambako tunajenga flow meter mpya ambayo tunaondoa ya zamani kuweka mpya, na baadaye tumekuja kutembelea matenki au mahali pa kuhifadhia mafuta ambako watu wa TIPER wanasimamia eneo hili. Tunafurahi kwamba utaratibu wa upokeaji wa mafuta unaendelea vizuri. Ziko changamoto ndogo ndogo ambazo mamlaka ya bandari wanaendelea kuzishughulikia, lakini kwa upande wa ujenzi wa flow meter mpya upande wa Kigamboni, ujenzi umeshafika 90%, zaidi ya 93%. Imani yetu ni kwamba katikati au mwishoni mwa mwezi Novemba ile na yenyewe itakuwa imekamilika. Kwa hapa TIPER ameanza kupokea mafuta na ameonyesha uwezo mkubwa wa kupokea na kutoa mafuta kuyapeleka kwa wateja. Wajibu wa TIPER kama alivyoomba, basi tuongeze tenki jingine, tenki namba 8 lifanyiwe ukarabati ili na lenyewe liingie kwenye matenki ambayo yanahifadhi mafuta, na tuweze kuongeza ufanisi sasa wa kupokea mafuta na kuyasambaza kuyapeleka kwa wateja. Tupunguze gharama za kusubiri, sababu gharama hizi ndio zinapelekwa kwenye bei na kumpa mzigo mkubwa mwananchi ambaye serikali kazi yetu ni kumpunguzia mzigo huo. Kwa hiyo nawashukuru wote walioshiriki kwenye ziara hii, mamlaka ya bandari ambaye ndio mwenyeji wetu, lakini mamlaka ya mapato nchini, ofisi ya kamishna wa nishati, katibu mkuu, lakini TPDC kama mshauri mkubwa na mwekezaji kwenye upande wa mafuta na gesi, tumekuwa nao hapa na tunaamini kwamba yale tuliyokubaliana kuyafanya basi tutayafanya kwa haraka ili yaweze kutupa ufanisi zaidi. Wananchi wetu wa Tanzania wanataka wapate mafuta kwa urahisi, lakini wapate kwa bei iliyo halisi. Sio kunakuwa na ucheleweshaji, halafu hata hayo mafuta yenyewe wakiyapata wanayapata kwa bei ambayo wakati mwingine imesababishwa na vitu ambavyo tungeweza kuvisimamia humu ndani kuviondoa. Kwamba tumefanya ziara leo kwenye maeneo ya kupokelea mafuta. Kama mnavyofahamu kwamba bandari ndo anayetoa huduma ya kupokea mafuta hapa nchini. Kwa hiyo tumetembelea eneo la KOJ mahali ambako tunapokelea mafuta, lakini vile vile tumeenda Kigamboni kuangalia mahali ambako tunajenga flow meter mpya ambayo tunaondoa ya zamani kuweka mpya, na baadaye tumekuja kutembelea matenki au mahali pa kuhifadhia mafuta ambako watu wa TIPER wanasimamia eneo hili. Tunafurahi kwamba utaratibu wa upokeaji wa mafuta unaendelea vizuri. Ziko changamoto ndogo ndogo ambazo mamlaka ya bandari wanaendelea kuzishughulikia, lakini kwa upande wa ujenzi wa flow meter mpya upande wa Kigamboni, ujenzi umeshafika 90%, zaidi ya 93%. Imani yetu ni kwamba katikati au mwishoni mwa mwezi Novemba ile na yenyewe itakuwa imekamilika. Kwa hapa TIPER ameanza kupokea mafuta na ameonyesha uwezo mkubwa wa kupokea na kutoa mafuta kuyapeleka kwa wateja. Wajibu wa TIPER kama alivyoomba, basi tuongeze tenki jingine, tenki namba 8 lifanyiwe ukarabati ili na lenyewe liingie kwenye matenki ambayo yanahifadhi mafuta, na tuweze kuongeza ufanisi sasa wa kupokea mafuta na kuyasambaza kuyapeleka kwa wateja. Tupunguze gharama za kusubiri, sababu gharama hizi ndio zinapelekwa kwenye bei na kumpa mzigo mkubwa mwananchi ambaye serikali kazi yetu ni kumpunguzia mzigo huo. Kwa hiyo nawashukuru wote walioshiriki kwenye ziara hii, mamlaka ya bandari ambaye ndio mwenyeji wetu, lakini mamlaka ya mapato nchini, ofisi ya kamishna wa nishati, katibu mkuu, lakini TPDC kama mshauri mkubwa na mwekezaji kwenye upande wa mafuta na gesi, tumekuwa nao hapa na tunaamini kwamba yale tuliyokubaliana kuyafanya basi tutayafanya kwa haraka ili yaweze kutupa ufanisi zaidi. Wananchi wetu wa Tanzania wanataka wapate mafuta kwa urahisi, lakini wapate kwa bei iliyo halisi. Sio kunakuwa na ucheleweshaji, halafu hata hayo mafuta yenyewe wakiyapata wanayapata kwa bei ambayo wakati mwingine imesababishwa na vitu ambavyo tungeweza kuvisimamia humu ndani kuviondoa.